Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na robo hii ya kwanza ya mwaka wa 2024, na hili ni somo la 11. Somo hili la 11 lina kichwa cha somo kinachosema Kumwonea Mungu Shauku Katika Sayuni, na hii ni Machi 10, siku ya Jumapili. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango ni Yeremia 42, na mada ndogo siku ya leo inasema siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Soma Zaburi ya 84 aya kwanza hadi ya 4. Kwa nini mtunga Zaburi ana shauku ya kukaa hekaluni? Mtunga Zaburi anaona shauku na kukonda kwa ajili ya kufanya patakatifu kuwa makao yake ya kudumu ili aweze kuwa karibu na Mungu milele. Zaburi ya 84 aya kwanza na ya pili. Kuweko kwa Mungu halisi, Zaburi ya 84 aya ya pili, kunapafanya patakatifu kuwa mahali pa pekee. Katika patakatifu, watu waabuduo wanaweza kuutazama uzuri wa Bwana, yaani Zaburi ya 27 aya 4. Tazama pia Zaburi ya 63 aya 2, na kushiba wema wa nyumba yako, Zaburi ya 65 aya 4. Katika Zaburi ya 84, furaha isiyo na kifani inapatikana katika uhusiano na Mungu ambao unajumuisha kumsifu, Zaburi ya 84 aya 4, kupata nguvu kwake, Zaburi ya 84 aya 5, na kumtumaini, Zaburi ya 84 aya 12. Patakatifu ni mahali ambapo uhusiano kama huo unakuzwa kupitia ibada na ushirika na waumini wengine. Kuwepo halisi kwa Mungu katika patakatifu kunawapatia watu waabuduo nafasi ya kuutazama ufalme wenye utukufu wa Mungu na mwonjo wa uzima wa milele. Soma Zaburi ya 84 aya 5 hadi ya 12. Ni nani mwingine anayeweza kubarikiwa na patakatifu? Baraka za Mungu zinaelezewa kama zinazosambaa kutokea patakatifu. Zinatolewa kwanza kwa wale wanaohudumu katika patakatifu, Zaburi ya 84 aya 4, kisha kwa wasafiri waendao katika patakatifu, Zaburi ya 84 aya 5 hadi ya 10, na hatimaye kufikia hadi miisho ya dunia. Matarajio ya kukutana na Mungu katika patakatifu yanaifanya imara imani ya mahujaji, Zaburi ya 84 aya 7. Wakati ambapo nguvu za msafiri wa kawaida zinapungua kwa kulemewa na safari ya kuchosha, kwa mahujaji wanaoelekea patakatifu, nguvu zao zinaongezeka kadiri wanavyopakaribia patakatifu. Hata wanapoondolewa kimwili kutoka patakatifu, watoto wa Mungu wanaendelea kubeba chapa ya patakatifu pa Mungu kwa kuishi maisha yanayostahili. Zaburi ya 84 aya 11, ambayo ni sifa ya wenye haki wanaoingia patakatifu pa Bwana. Zaburi ya 15 aya kwanza na ya pili. Bwana anaitwa jua, kuonesha kwamba baraka kutoka patakatifu kama miale ya jua zinaenea hadi miisho ya dunia. Zaburi ya 84 aya 11. Hivyo wale wanaokaa na Mungu kwa njia ya imani wanapokea neema yake bila kujali mahali walipo. Soma Ufunuo sura ya 21 aya 3. Ni tumaini gani linaloakisiwa katika patakatifu pa kidunia linafunuliwa hapa kwa ajili yetu? Tunaanzaje sasa hata kufikiria jinsi uzoefu huu utakavyo kuwa? Hii ni Jumapili ya Machi 10 na somo linasema siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.